Na mtazamaji, kilichobaki sasa ni jina la Profesa Kithure Kindiki kuwasilishwa kwa Rais William Ruto, tena baadaye kupigwa msasa na yeye mwenyewe atakapotia saini basi uapisho ufanywe rasmi. Tunasubiri tu kengele ya uapisho huo utafanywa wapi, atoke kuwa mteule awe naibu rais. Naam, mtazamaji, awali kulikuwa na shangwe na nderemo katika kaunti ya Tharaka Nithi atokako Profesa Kithure Kindiki baada ya bunge la taifa kuidhinisha uteuzi wake kuwa naibu rais. Mwanahabari wetu Ruth Sarmwei Chesenge anatupambia hali ilivyokuwa katika kaunti hiyo.
Saa chache baada ya jina la Profesa Kithure Kindiki kusomwa bungeni kama naibu rais mteule, mbwembwe zilishuhudiwa katika kijiji cha Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi, kwenye makazi ya Kithure Kindiki, wakazi walipofika kusherehekea uteuzi huo. Nyimbo zilizoambatana na densi zilishamiri hewani, wakazi hao waliojawa na furaha wakizunguka maeneo tofauti kijijini humo kusherehekea.
Jana yetu tunajua vizuri sana, wakati Ruto alikuwa anatafuta watu wa kumsaidia kutafuta kiti ya urais, walikuwa nambari 2 wakiwa na Gachagua. Hatujui kile kilitendeka huko Nairobi, ikakuwa ni Gachagua atakuwa deputy president.
Huku wakimshukuru Rais William Ruto kwa uteuzi huo, wakazi hao walimiminia sifa Kindiki wakieleza imani yao na utendakazi wake.
There will be no clanism. All the isms in Kenya shall cease from Kenya because we have a person who has potential to cater for all the people in Kenya.
Tunatarajia maendeleo mengi, ile vitu ambayo ilikuwa imekwama itakuamuka saa hii, ile economy imekuwa juu itashuka.
Kindiki is a very peaceful person, a person who normally consults, a person who is humble, a person who is well versed with communities and does not discriminate in any way. We are hoping that he will assist the president as the principal assistant.
Aidha, wameeleza kuwa uteuzi wa Kindiki kama naibu rais ni wa historia katika jamii yao.
Tunamshukuru na tunaendelea kumwombea kama familia, kama jamii ya Watharaka.
Wakazi pia walieleza matarajio yao kwa kiongozi huyu ambaye anatarajiwa kuchukua usukani baada ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kama naibu rais.
Tunaomba ya kwamba hii barabara ziko area hii zimalizwe kama vile wengine walikuwa wanamalizwa barabara zao.
Ruth Sarmwei Chesenge, NTV.